Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha The Real Icon, nami msimuliaji wako si mwingine Mr. Bochum Hot Smile, lakini pia heshima kubwa imwendee Benjamin Betts ambaye anafanya sauti hii inakuwa imeshiba kweli kweli na inakufanya uweze kupata kile ambacho ni safi zaidi. Na leo nataka nikwambie habari njema kuhusu mtu mashuhuri kwenye ulimwengu wa soka, si mwingine ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Moja kati ya watu mashuhuri kwenye ulimwengu wa soka, huwezi kuacha kumtaja Cristiano Ronaldo. Ni moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana, sio kwenye mpira tu, kibiashara, lakini pia hata mitandao ya kijamii anafanya vizuri kweli kweli. Hata ukitembea kwenye akaunti yake ya Instagram, ni moja kati ya wanasoka wakubwa wenye followers wengi zaidi ya milioni 200. Huyu ndio Cristiano Ronaldo. Lakini pia hata akaunti yake pia Facebook ni akaunti ambazo ni kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kubrand biashara yake na huduma yake anayoifanya Cristiano Ronaldo. Ronaldo alizaliwa kwenye kisiwa cha Madeira, Ureno. Ilikuwa tarehe 5 Februari mwaka 1985. Ni mwanasoka kutoka Ureno. Nafasi yake ni mshambuliaji. Kwa sasa anacheza nchini Italia katika klabu kubwa kabisa ya Juventus na timu yake pia ya taifa. Mara nyingi huchukuliwa kama mchezaji bora zaidi duniani kutokana na mojawapo ya shughuli zake kubwa anazozifanya kama mwanasoka. Ni mtu ambaye akipewa nafasi kiukweli huwezi kujutia kumtazama Cristiano Ronaldo kwenye ulimwengu wake wa soka. Moja kati ya wachezaji ambao wana nafasi kubwa sana kwenye tuzo mbalimbali, Ronaldo pia yumo. Ronaldo ana tuzo 5 za FIFA Ballon d'Or ambayo ni zaidi ya mchezaji bora barani Ulaya aliyewahi kuwa na tuzo hizi, na ni mchezaji wa kwanza katika historia kushinda mara 4 katika tuzo za kuwania viatu vya dhahabu. Huyu ni Cristiano Ronaldo, mchezaji mashuhuri mwenye uwezo wa hali ya juu. Ameshinda zaidi ya tuzo 27 katika kazi yake ya mpira, katika kazi yake ya soka, ikiwa ni pamoja na mataji 5 ya ligi kuu, vikombe vya UEFA Champions League na moja ya UEFA Nations League. Ronaldo atastaafu na kumbukumbu za mabao mengi rasmi yaliyofungwa katika ligi za juu za Ulaya, ligi ya mabingwa ya UEFA kwa ngazi ya klabu na ya mataifa, pamoja na magoli mengi yaliyofungwa katika michuano ya UEFA msimu wa ligi. Ronaldo amefunga magoli zaidi ya 600 katika klabu yake na nchi yake. Ni mtu wa ajabu sana huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Alikuwa ni mtoto mdogo zaidi kwa mamaye Maria Dolores dos Santos Aveiro, ambaye alikuwa ni mpishi katika migahawa midogo midogo. Huyu mamake mzazi wa Cristiano Ronaldo. Lakini pia babake aitwa Jose Denis Aveiro, naye alikuwa ni mwanabustani huyu katika manispaa huko nchini Marekani. Jina la Ronaldo alipewa heshima kubwa na aliyekuwa rais wakati ule ambaye aliitwa Ronaldo Reagan. Kakake wa kwanza anaitwa Hugo. Baada ya kakake ana dada zake pia wawili. Dada yake anaitwa Elma na Liliana Katia. Huyu ndiyo Ronaldo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ana maisha mengine ambayo ni nje na mpira wa miguu. Kama vile inavyofahamika kwamba ukiwa ni maarufu, mtu wa watu lazima uwe ni soko katika ulimwengu wa biashara. Basi Ronaldo pia fursa hizo pia ni nyingi kwake, na ndio maana anabaki kuwa ni the real icon. Kwa kuwa sifa yake ni kubwa toka alipokuwa kwenye klabu yake kubwa kabisa ya Manchester United, Ronaldo amesajili mikataba mingi ya udhamini kwa bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vifaa vya michezo, vinywaji, mafuta ya magari na huduma zingine mbalimbali za kifedha. Lakini pia kuna huduma za michezo, huduma ya umeme na michezo video ya kompyuta. Lakini pia hata michezo mikubwa kabisa ya FIFA 18, Pro Evolution Soccer ya mwaka 2008, 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19 na mwaka 2020. Huyo ndiyo Cristiano Ronaldo. Na hii ni historia kwa ufupi tu ambayo imezungumzwa nami na kusimuliwa nami Mr. Bochum Gold Smile, Mr. Balozi. Lakini pia heshima kubwa zimwendee Benjamin Bert kwa kufanya kazi kubwa ya kuweza kufanya sauti hii ikawa ni kubwa zaidi katika ulimwengu wa vipaji maalum. Asante